Siri ni kama watu wanaanza kujua na watu wanaanza kuhisi tofauti sana, ni baada ya kuweza kuona Mbowe amekuwa na urafiki na baadhi ya watu wengi sana ndani ya chama cha CCM, lakini pia amekuwa na mawazo tofauti na viongozi wenzie, yaani amekuwa akienda tofauti sana na viongozi kama Lissu, lakini pia na Godbless Lema. Sasa kwa mujibu wa baadhi ya wale machao ambao wamekuwa wakitupatia zile update na taarifa ambazo zimekuwa zikitufanya ziweze kutupa nguvu, lakini pia hata kwa mitandao ya kijamii kwa kuweza kumfuatilia mtu kama Kigogo, lakini pia na baadhi ya watu kama kina Mange Kimambi ambao pia wamekuwa na mambo kadha kadha ya kuweza kuzungumza na wananchi kwa lengo la kuweza kutoa ama kufanya zile siri ziweze kuonekana. Bila shaka mpaka sasa hivi kumekuwa na mjadala mkubwa sana wa Freeman Mbowe kuweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye amekuwa akikipenda sana chama cha CCM. Sema kuna watu wanashindwa kumwelewa, pengine inaweza ikawa ndiyo kweli anakipenda chama cha CCM kutokana na miongozo na ilani ambayo imekuwa ikifuatwa na kutengenezwa na ile mizizi ndani ya chama imekuwa ikimfanya Mbowe aweze kuona kama chama cha CCM kiko sawa na kiko salama salmini, na inaweza pia isiwe tofauti na watu ambao wanavyoona kwamba pengine ikawa ni kweli anakipenda kutokea moyoni, yaani ukiachana tu na mwongozo, bali anapenda kuwa katika chama cha CCM, bali tu imekuwa ni swala ambalo pengine yeye kama yeye, kwa sababu sasa hivi yupo kwenye chama pinzani na tena akiwa kama mwenyekiti, maana yake sasa hivi watu wengi wamekuwa wakihisi kwa asilimia kubwa na wamekuwa wakimzungumzia tofauti mwenyekiti Freeman Mbowe kwamba amekuwa na upenzi mkubwa sana ndani ya chama cha CCM. Yani kama unabisha lifuatilie kwa makini na endelea kuwa na zile database ambazo zitakufanya uweze kupata uthibitisho. Lakini kwa kauli iliyopo dhahiri shahiri, kwa database ambazo zimeweza kufuatiliwa, Freeman Mbowe amekuwa na mapenzi yani na chama cha CCM.